Waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm, wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sada ulama, wazee wetu, mashekhe wetu, ndugu zetu, nahisi aibu pale ambapo naposimama mbele ya wazee wetu ambao wametuzidi kwa umri, wametuzidi kwa ilmu, wametuzidi kwa cheo, lakini kwa sababu neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema balighu anni walau aya, nifikishieni mimi walau aya moja. Na nikiangalia sura hapa ziko na shauku ambao sisi huonana kwa mwaka mara moja tu katika miji hii, basi tunajiona sisi ni dhaifu sana. Tunatamani kutembeleana mara kwa mara, lakini kutokamana na dharura za maisha zilivyo, basi mwaka ndio tunapata katika mwaka siku. Tunamuomba Allah azikubali hizi hatua ambazo tunazokujilieni katika miji kama hii. Ndugu zangu Waislamu, lamma arada Allahu ta'ala an yabutha al-khalaiq ala kawkabi al-ardi, wakati Mola alipotaka kuwaeneza viumbe ala kawkabi al-ardi, katika hii sayari tunasema earth ya ardhi, alipotaka kuwaeneza viumbe yani wanadamu, qalat almalaikatu ya rabbi innal arda lan tasahum, malaika wakamwambia ya Rabb, ewe Mola wetu, innal ard, hakika ya ardhi, earth anakusudia malaika ambayo ataenda kuwaeka hao binadamu, innal arda lan tasahum, hawawezi kuenea binadamu wote. Maneno hayo yanasema nani? Malaika. Maneno hayo yanasema nani? Wanasema ardhi haiwatoshi binadamu wote. Kwa nini? Liannaka masahta fi dhahri Adam, kwa sababu ya Rabbi umegusa katika mgongo wa Adamu. Faraaina dhurriyatahu dhukuran wa inathan, tukawaona watoto wa Adamu kike na kiume ni wengi sana. Mola Subhana akawaambia, qala Allah inni khaliqu mauta, mimi nimeumba kitu kinachoitwa nini? Kifo. Na leo tuna msiba mkubwa wa ndugu yetu Shaaban, tuseme Allahumma ij'al qabrahu rawda min riyadil janna wala taj'alhu hufra min hufari niran. Leo ndugu yetu jana amepata ajali maeneo Singida, sijui kuja huku, na anategemewa kusafirishwa kupelekwa kwenda kufanyiwa mazishi huko. Alifunga na sisi saumu ya Ramadhani. Harakati yake ilikuwa ni kubwa sana katika dini, imeonekana na binadamu wote tuliokuwa katika mji huu. Lakini leo shekhe wetu tumemsikia, hatukufikiria kama tunaweza kufanya darasa hii kwa wakati ulivyokuwa wa dhiki. Lakini baada ya dhiki faraja, fa inna ma'al usri yusra. Mola katufanyia wepesi, tumeweza kukusanyika katika msikiti mtukufu kama huu, tena wa shekhe mtukufu katika mji kama huu. Basi hii ni neema, tusemeni alhamdulillah. Na nikiona utulivu wenu ulivyokuwa na hamu yenu ya kusikiliza maneno ya Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi naona tabu, nilikuwa nimenuia kuzungumza dakika 15 tu ili tutoke hapa twende tukafanye darasa msikiti mwingine pia, lakini sura inanisuta na aibu naona kusema tutazungumza dakika 15. Qala Allah, Idhan lan yahna aisha lahum, kama binadamu hao watajua wataondoka katika dunia, basi maisha kwao hayatakuwa tamu, hayatakuwa na raha, itakuwa na dhiki mwanzo mpaka mwisho. Mtu akihisi mimi nitakufa, mimi nitakufa, hatakuwa na raha ya maisha. Mola qala Allah, Allah akasema tena kuambia malaika, inni khaliqu amalan, mimi nimeumba kitu kinachoitwa matumaini. Yaani baada mtu akifiwa leo na babake, mamake, mke wake, mtoto wake, baada ya siku tatu, 3 days amesahau. Ndivyo sivyo? Sisi machungu si hatuna tena. Ukisikia tu bana mtoto fulani marehemu, basi watu watasema rahmatullah alayhi au rahimahullah, Allah mrahamu mzee wake. Lakini hakuna tena mtu analia, hakuna tena mtu analia. Matumaini gani? Sayantaliku wahidun tilwa alwahid, hawa watoto wa Adamu ataondoka mmoja baada ya mmoja. Leo nani anaopita fikra anayemjua babu yake watano, anaomjua katika kichwa chake? Unamjua babu yako watano, wewe umemuona fikra yake? Na nyumba zao walozijenga, ardhi zao, sisi leo ndo tunaishi. Baada miatu am, baada ya miaka 100 hakuna mtu atatukumbuka sisi katika ardhi hii. Sayamtaliku amlakana shakhsun akhar, na zile tulomiliki watamiliki watu wengine ambao sisi hatuwajui na wala wao hawatujui. Kwa nini unajipa stress sana za maisha? Kwa nini unawaza? Kwa sababu hii dunia, inna dunya abnai wal akhiratu abna. Imam Ali karramallahu wajhahu alikuwa akisema inna dunya abnai wal akhiratu abna fakunu min abnai al-akhirati wala takunu min abnai dunya. Inna dunya, hakika hii dunia tunayokaa, abna, ina watoto wake, wal akhiratu abna, na akhira vile vile ina watoto wake. Tujiulize sisi tulioko hapa ni wa dunia ni wa akhira? Alisema ya dunia ghurri ghairi, ewe dunia mdanganye mwingine, laqad talaqtuki thalatha, dunia nimekupa talaka tatu wewe. Ndo Muhammad ibn Idris alisema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna. Anasema inna lillah, hakika ya Allah subhana jalla wa ala, ibadan, ana waja wake, futana ni wekevu. Maana kuna mwerevu, kuna mwekevu, kisha na mwelevu. Hivi ni vitatu tofauti. Mwerevu ni yule ambaye kastaarabika ukubwani, kaingia mjini mjinga mjinga, katoka huko Kandach Uswahilini ndani ushago huko, akakuta watu mjini wanaishi vipi, naye akasoma nyakati, akawa kidogo akili yake, huyu anaitwa mwerevu. Kisha kuna mwelevu, yule ambaye alolelewa na watu wenye physical fit, akili yao timamu, ikawa naye anasoma, anakuwa, huyu mwelevu, maana akalelewa nao. Kisha kuna mwekevu, kazaliwa nao, yani kazaliwa automatically ni genius, ana adabu, akikaa msikitini anajua kae vipi, akizungumza na watu hujua azungumze vipi. Huyo mwekevu, kama wewe hujui kunena kuzungumza, ukikaa naye utajua kunena. Kama hujui kula wewe, ukikaa naye ukimwona anavyokula utakula. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akila kwa kutumia vidole ngapi? Vitatu. Sisi hula vipi? Tonge kama kichwa cha paka. Kisha mtu husema sisi kama mtume. Wewe kama mtume nani? Acha kutuhadaa bwana. Wewe si kama mtume, wewe ni kama mtumwa, kwa sababu unamvunjia heshima Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ni wa ajabu kweli kweli, maana yeye nikikwambia yeye si kama tena. Watu husema mtume ni nini? Mtume si kawaida, jamaa zake ni nini? Si kawaida. Hapana, mtume kama hujamswalia swala yako haikubaliwi, ndivyo sivyo? Na jamaa zake kama hujawaswalia vile vile. Wewe sema, shekhe wetu kasema hapa, kuna watu wasema hakuna jamaa za mtume. Kwa nini imewekwa wa ala ali Muhammad na hawako? Si hawako? Mbona familia ya Jongo iko kama shekhe anavyosema iko na itaendelea. Fulani bin fulani Jongo, fulani bin fulani Magutu, fulani bin fulani namaliza. Kwa nini mtume peke yake ndio sikuweko mpaka ya Abu Jahali iko, ndugu yangu? Kwa hiyo kama hujawaswalia jamaa wa mtume, Allahumma salli Ala Muhammad, ukisimama hapo ukija hujasema wa ala ali Muhammad, manake swala yako unapigwa nayo usoni. Tumsalini Mtume Muhammad. Haya ni mambo lazima tukumbushane ndugu zangu. Mtume si kama sisi. Mtume alikuwa akienda haja kubwa, ardhi hufunguka, choo kikaingia ikafunika. Hakuna hata mtu mmoja aliyoshuhudia choo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtuma Zubair, Abdullah ibn Zubair. Mtume kafanya hijama, akatoa damu kwenye mwili wake, akamwambia chukua, na yeye bado ni kijana mtoto, nenda katupe sehemu ambayo hakuna binadamu ataiona, hakuna kabisa. Yule kijana akaenda huku na huku kuzunguka, akasema nitakapotupa hata porini binadamu ataona. Akaichukua akanywa ile damu ya Bwana Mtume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wanywe damu yako kama hatupata korona. Akanywa damu ya Bwana Mtume. Alipoenda mbele ya masahaba, Mtume yuko msikitini, akamwambia umetupa wapi? Akamwambia Rasulullah, nimeiweka sehemu ambayo hakuna atakayeiona wa mwanzo na wa mwisho. Mtume akamwambia Sharifu, umekunywa? Akamwambia naam. Mtume akamwambia wewe ni haramu mwili wako kuingia katika jahannam. Wewe fikiria damu ya Mtume tu ukiwa nayo umeingia mwilini mwako, wewe ni haramu kuingia katika jahannam. Mtu wa kawaida huyo.